Na mtazamaji wa Vimba Media, wakati sintofahamu ikiendelea kwa mchezaji wa Young Africans Feisal Salum Feitoto ambaye hakuonekana katika mechi dhidi ya Azam baada ya kuandika barua kwamba anataka kuvunja mkataba, lakini pia kuaga mashabiki wa Young Africans kwamba anaondoka ndani ya klabu hiyo. Maneno akawa mengi kwamba Feisal Salum Feitoto amekubali kurudi kambini na kujiunga na wenzake, lakini changamoto ikawa ni kwenye picha au video ambayo imemwonyesha Feisal Salum kurudi katika kambi ya Yanga ambayo makao yake kule Avic Town. Sasa leo imeenea video na picha ikimuonyesha Feisal Salum Feitoto akiwa kule Zanzibar na timu yake ya zamani ya JKU akifanya nao mazoezi katika mechi ya kirafiki ambayo mechi yao walicheza dhidi ya Mlandege, na Feisal Salum Feitoto aliingia katika kipindi cha pili na kucheza katika mchezo huo ambao uliwakutanisha JKU wakipambana na Mlandege katika maandalizi ya kujiandaa na michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo inatarajia kuanza kutimua vumbi hivi karibuni. Sasa zile taarifa kwamba Feisal Salum Feitoto amerudi ndani ya klabu ya Young Africans zinaonekana zimegonga mwamba baada ya mchezaji huyo kuonekana katika timu hiyo ya JKU wakati kikosi cha Young Africans kikielekea leo mjini Morogoro kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa ambao utapigwa siku ya tarehe 31 kule Manungu Turiani. Bwana, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa ndani ya Vimba Media.